Yaani ustazi, mi naona kabisa kuna mtu ananichezea. Haiwezekani mambo yangu yote nyeti yaende akanichachie yote. Hivi ninavyokwambieni mwenzenu, bosi amekasirika na anataka kunifukuza kazi. Haya, hapo hapo mimi jamani, mtoto wa babako nimeenda kupata barobaro langu jeupe, mtoto mwenye rangi yake ya mjini. Watu wameenda kunibebea tena mbele haya macho yangu. Ustazi, mi naona kabisa hii ni vita, naomba unisaidie.
Atole viganja vya mwili.
Eti mkono wako. Bosi wako anateseka na mapenzi, na kuna mtu anamfanya asipate furaha yake.
Aha, ina maana kumbe huyo ndo anamfanya awe na hasira na
Sio hasira tu, anaweza akafanya maamuzi magumu sana bila kujali hayo maamuzi yatamwathiri nani, kwa sababu pale alipo amechanganyikiwa sana na mapenzi.
Sasa ustazi, tunafanya fanyaje hapo ili kurudisha furaha ya bosi wangu? Ili jamani na sisi wengine tuwe salama na ugali wangu, na upenda ugali mwenzenu.
Furaha ya bosi wako ni kupata hitaji la moyo wake, na hitaji hilo linatiliwa uzito na mtu mmoja tu, na asingekuwepo huyo mtu, basi haya yote yasingetokea.
Basi tuanzie hapo hapo ustazi. Naomba toa huyo kidudu mtu kwenye njia, kwa sababu haiwezekani nyumbu mmoja aende akatuharibie maisha wengine. Tena haiwezekani kabisa.
Na kama nikimpiga mtu, utarudi kesho hapa tena ukiwa unalia kwa maumivu makubwa.
Nasemaje? Toa huyo kidudu mtu kwenye njia.
Unataka tufanye nini?
Kisika tumpate uchizi malingo tu. Apate tu uchizi.
Dongo, hebu kaandae tuifanye hii kazi.
Hizi nywele zimekaa bora hata unikamue tunaona.
Na hizi mba sasa.
Unamba. Sio hata umezitolea wapi?
Nimechafuka sana. Kuna mafuta nilipaka labda ndio yamenanili.
Itakuwa basi. Ikichanuo nacho.
Taratibu.
Pole. Kiberenge huyo anakuja. Mimi simpendi huyu mtoto.
Haya, ngoja kusikie.
Ndio namuogopa.
Unajua
Alafu unajua tunamwamini sana huyu mtoto eh?
Amna mwache hana madhara.
Wow, dada zangu wenyewe wazuri wazuri. Naona mnasukana sukana. Nimewamisi.
Wewe tena. Haya.
Jamani, kwani wenzangu mmeshakula tayari? Mami mwenzenu hata sielewi bado.
Koma wewe. Tena ukome. Hapa story tukula huko kwa wanaokutumia huko.
Dada.
Dada na udugu na mie wewe.
Unasikia? Nenda hapo sebuleni hapo kwenye pochi yangu. Kaangalia kuna vichenchi chenchi humo, kanunue hata miogo.
Asante dada.
Nyo. Siku zote chakula cha shughuli ya kile mtoto.
Jamani, sio na fikira hizo ndugu yangu.
Nengeneka tu.
Jamani.
Ah, nisiwe nafikiria hizo nini?
Sasa huyu si mtoto.
Kwa hiyo mimi nilimwambia hamna hapa, mimi mjinga, si ndio?
Basi yaishe.
Ningependa kauli mbiu yako ya kazi iwe usafi kwanza, kwa sababu watu wanapenda sana usafi, hasa wanapokuja maeneo kama haya. Wewe mwenyewe si unayaona, kuna lile eneo dogo ambao watoto wadogo wanaogelea, hawaruhusiwi watu wazima kuoga pale. Watoto kuanzia umri wa miaka 8 na kuendelea hivyo wanaruhusiwa kuoga pale, 5, na hili ndio watu wazima. Lakini pia inategemea na kimo, unaona kama walivyotenganisha hapa. Yes. Na pale bembea kuna siku ambazo free kwa watoto kuweza kubembea pale, lakini siku nyingine zinakuwa wanalipia kiasi kidogo cha pesa. Zile ndio sehemu ambazo watu wanapumzika, wakiamua kuswim wana swim, na kama unavyoona pale kuna toilet. Kuna baada ya kuoga wanaenda kubadilisha labda nguo, kila kitu. Kuna upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwa unategemea ufanyaji kazi wako utakuwa mzuri wenye weledi, sawa?
Sawa.
Okay. Sasa basi mimi naona tuelekee maeneo ya juu ili kusudi uweze kuyaona maeneo mengine.
Sawa basi.
Tuelekee.
Jamani, yaani wewe Ostazi mganga umekuja kuniletea kazi au nimekuja kufa mimi kwenye maji ya bluu mimi ninavyoogopa? Mungu wangu, kila kitu cha bluu. Oh. Nakuja. Sawa boss. Mimi leo mtoto mama, huu TV toba. Mimi leo mtoto baba yako leo mbona nimepatikana?
We binti.
Dada kama dada. Tafadhali nimekuona unajua. Yaani maana hapa kichwa kilikuwa kinaniuma kichizi. Nawaza tutakula nini? Senti 5 kipande sina kakako leo.
Aka mimi leo huko sipo. Wewe ukikipata jitetee.
Sasa sijakuelewa maisha nini hivi?
Sasa hapo usichokielewa kipi? Leo mimi sili ugali, nalipumzisha tumbo langu na ekaeka ya matonge. Bado tena hujaelewa?
Sawa. Lakini sasa dada, wewe sawa utajituliza na hivyo viepe vyako, leo umepata kazi, alhamdulillah. Na mimi kakako nitaishije leo sasa?
Jamani, sasa mimi ananihusu? Eh? Mimi tena mtoto wa baba yako, mimi. Yananihusu hayo? Aka, mimi hayo leo hayanihusu. Jitetee kivyako kama mimi ninavyoenda kujitetea kivyangu. Alafu usiseme tena hivyo vichipsi vyako, sawa? Toka umefanya kazi sijawahi kuona humu ndani ukaleta hata, yani hata siku moja umfuko kama niloleta mimi. Mimi leo siku yangu ya kwanza tu kufanya kazi nimeupiga mwingi. Nalipumzisha tumbo langu mwanamke na ikaeka ya matonge na kuonyesha wanaume upoje, kazi ipoje.
Sasa subiri dada. Ngoja basi. Kiukweli
Mbona ucheshi umezidi?
mbona mimi nilivyokuwa napata vya kwangu dada, tuna share tunakula tu vizuri. Leo mimi nimepotea tu siku moja kidogo, wewe umebarikiwa. Situgawane tu kwa maskini dada.
Jamani, hivi wewe ulimi, kwa hiyo nataka wewe ujifananishe na mimi sasa, si ndio? Ulimi wewe kunilinda na kunilea, hilo ni jukumu lako. Hata mwenyewe marehemu baba alivyokuwa hai alishasemaga hayo maneno, upo. Lakini hajasema Mima eti kwamba Mima wewe umlinde kakako ulimi. Hajasema kwa kweli. Ila alichokisema kwamba nikukumbushe ulimi na kuachia huyu mdogo wako Mima umlee na kumlinda. Halo!
Kwa hiyo vya kwangu vitamu, vya kwako ndio hivyo, au sio? Sikia mimi masubiri. Hizo leo tunakula wote.
Ah, wewe ulimi, wewe acha kushindana na watoto bwana mkubwa mzima wewe vipi lakini?
Karibu my sister.
Asante.
Wow.
Bro, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, za hapa.
Safi. Ulikuwa unakula nini huko?
Kwani?
Umenenepa.
Ah, mmeshaanza mambo yenu.
Inabidi tu bwana urudi mwili wako zamani jamani.
Sawa. Kwa kuwa umesema nani nipinge?
Mimi nitegemea utaingia alfajiri.
Ni kweli hata mimi pia nashukuru nimefika salama. Nashukuru sana.
Karibu. Karibu kula. Kuna samaki wako yule unampenda penda.
Mambo yangu hayo mwenyewe.
Tena una bahati sana.
Ya nini?
Unajua hapa mimi niko napanga majukumu yako hapa.
Karibu sana. Yes. Hii ni sehemu ambayo tunaita VIP.
Yes, VIP. Kuna VVIP kule kabisa. Kwa vinywaji kule wanapata kabisa wenyewe, wanajihudumia wenyewe, unawekea tu kreti zao. Hello. Habari? Mzima kabisa. Ah, okay. Anaitwa Taima. Yes. Ni mdogo wangu. Mbali kuwa mdogo wangu lakini yeye ndo atakuwa supervisor wa hapa. Kwa hiyo yeye ndo atakayeratibu shughuli zote zinazofanyika hapa ofisini. Sawa, kwa hiyo nategemea ushirikiano mkubwa sana kutoka kwako. Kwa sababu kama unavyojua wewe ni mzoefu kidogo. Kwa hiyo yeye atachukua maelekezo yote kutoka kwako, then na yeye ataendelea na majukumu yake.
Haina shida.
Ya, chochote kile ambacho kitakuwa tofauti basi yeye ndo utamuona. Yaani yeye chochote kile ambacho kitakuwa labda tofauti, maoni yoyote, kuna kitu labda kimeenda sawa, kijaenda sawa, huyu ndo muhusika.
Kwa hiyo huyu sio mfanyakazi, bosi wangu.
Ni bosi wako. Yes, exactly.
Sawa.
Yes, sasa mimi naomba niwaache. Nategemea ushirikiano mzuri kwenu.
Sorry, unaweza kunielekeza maeneo ya toilet?
Sawa.
Okay.
Huko.
Okay, thank you.
Hii, jamani, vijitu vingine vya ajabu. Mimi na ulimi hatuishi hivi. Eti yule dada yake si mchumba wake kabisa yule.
Halo, anaitwa nani? Baba yake na mama yake. Anaonekana sio mtu mbaya kwako. Ngoja nimwangalia kwenye satellite namna ya kuishi naye vizuri. Sawa.
Sema dada, na wewe unaifanya kiuchoyo sana. Yaani hata watu watano wasifike kweli?
Hey. Tena hapo ushukuru. Hey. Sababu umenilazimisha sana. Yaani mwenzako mimi huwa sipendi kashikashi kabisa, yaani sipendi. Hea hea. Ah ah. Yaani wewe ndio umenilazimisha. Mimi huwa napenda nione tu wenzangu wanafanya, lakini sio nifanye mimi.
Ina maana unataka kuniambia hujawahi kufanyiwa birthday tangu uzaliwe?
Sio birthday, usiseme birthday, sema birthday. Watu wengine hawatakuelewa.
Haya, haujawahi kufanyiwa birthday tangu uzaliwe?
Nisiwe muongo. Mimi mwenyewe kwa pesa yangu sijawahi kufanya.
Labda kwa surprise. Tena aliwahi kunifanyia shemeji yako mara mbili tu. Na hii itakuwa mara ya tatu ambayo unanifanyia wewe. Tena nakuomba tafadhali mdogo wangu, usinijazie watu.
Dada, hata sijaalika watu wengi, nimealika watu wawili tu.
Yaani tena uwe makini sana. Kwa sababu keki yenyewe ni ya budget. Unajua?
Haya bwana. Sema hili shuka zito.
Jikaze wewe mwanamke.
Hivi? Ah? Yule mwanao bodaboda ananichukuliaje?
Yule mwamba ana mchezo mchafu sana.
Okay. Nashangaa mtoto wa primary anakuja kumfundisha mtoto wa sekondari.
Asante, habari za saa hizi? Keki bei gani?
Hapa tuna keki za 30,000 ambazo birthday, sherehe yote, kuna piece of cake, kuna cup cake ambazo 5,000 5,000, slice of cake 5,000 inapatikana.
Sasa sisi hapa tunataka keki ya birthday, wala hatuna mambo mengi.
Oh, keki ya birthday pia inapatikana.
Kwa hiyo mama mtu unataka keki gani?
Mimi nataka tu iliyokuwa nzuri, tamu, na imani hapa keki zao zina taste nzuri sana.
Yeah, sure.
Lakini si unajua keki yangu ni ya budget. Tubaki hapo.
Usijali. Kwa hiyo madam, tutaweka oda ya keki ya 30,000. Jioni tutakuja kuchukua, si inawezekana pia?
Inawezekana kipenzi changu.
Kumbe pia unaweza ukaweka oda?
Unaweza ukaweka oda muda wowote ule inapatikana.
Kwa hiyo unalipa namba?
Kuna lipa namba ipo, lipa kwa simu yote.
Okay, fanya mama.
Haya. Sawa. Na hii?
Hizo piece of biscuit 3,000, cup of biscuit.
Kumbe hawana hata bei.
Ah, hamna bei, ni bei ndogo sana.
Endelea na shughuli yetu, ningependa niwatambulishe
Bwana, mimi kazi yangu ni kuwakumbushia kila mara kwamba ni kila siku ya Jumanne tunakutana hapa kwa ajili ya kuimba,
Nana. Huyu mdogo wangu anaitwa Nana, yeye ni kaimu manager wa hapa.
karaoke, muda wa kusikiliza muziki mzuri, ukija
Kabla ya kuendelea na hafla yetu, ningependa mumtambue ili kusudi huduma zote za hapa muweze kupata kutoka kwake.
enjoy. MC Umoja kabisa MC Benito Skills the people, lakini siko peke yangu, siku
Kwa hiyo kila kitu kwa sasa hivi mimi sio mhusika, ni Nana ambaye anahusika.
niko na DJ Duli TZ,
Ningependa niwaache tu enjoy jamani, kila kitu tumuone Nana.
DJ Duli
Asanteni sana.
Kukumbusha request tulizonazo ndizo ambazo tunamalizia.
Asante sana. Yaani tunashukuru sana sana sana, asante sana. Oh, Lizi, mtoto wetu wa leo amekuchagua tuongozee shughuli yetu, kwa hiyo kazi ni kwako.
Okay. Thank you for coming, everyone. As you know me, I'm Liz Babe. I'll preside over the event this evening, but first, I would like to introduce my new hubby. Anaitwa Tony. My love, karibu kwenye familia yangu.
Asante.
Okay, nadhani wengine tunajuana vizuri na wengine tunajuana kabisa. So no time wasting. Iletwe keki, mtoto wetu azaliwe upya.
Samahani, nilisahau kuambia kabisa. Wameahirisha kufanya beach, wamekuja kufanya huku Gateway. Amna, yaani imekuwa tu ghafla, mimi mwenyewe amenishtukiza kuja huku, lakini kama una nia unaweza ukaja. Eh, unaweza ukawahi, bado ni mapema. Wewe fanya chapu, chukua boda uje.
Jamani, tumwimbie birthday girl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Cindy. Happy birthday to you. How old are you now?
10!
How old are you now?
10!
How old are dear Cindy? How old are you now? Sasa hivi ni muda wa kukata cake. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule.
Kiukweli jamani, ndugu zangu, nimefurahi sana sana sana. Asanteni sana jamani kwa kuja. Asanteni, najua mmeacha kazi zenu. Mdogo wangu asante sana, hii kwangu ni kubwa mno jamani. Sijui niseme nini, lakini nimefurahi mno. Asanteni sana. Lakini kwa yoyote mwenye chochote kwa mtoto mimi napokea maokoto, lakini in private. Maokoto nayapokea in private, mtoto mimi tena nayapenda sana. Lakini kwa yoyote mwenye haraka basi mimi nampa nafasi ya kwenda, ruksa nimemruhusu. Ila asanteni sana.
Wow. Umependeza sana.
Asante, umependeza pia.
Ah, yeah, okay. Thank you. Sijui nianze wapi lakini kikweli nimefurahi sana. Nimefurahi siku ya leo tumejumuika pamoja. I wish ingekuwa hivi siku zote kikweli. Natamani yani ingekuwa hivi.
Yeah, ni vizuri kuwa na kampani.
Sure. Unajua Kendi, wewe ni mwanamke mzuri sana na una mvuto wa kipekee mno. Yaani kitu ambacho kinanifanya muda mwingi nitamani kuwa na wewe karibu. I swear.
Nashukuru na asante kwa kila kitu ulichofanya kwa ajili yetu.
Una deserve.
Hapana kitu. Nakuheshimu kabisa, nakuheshimu kwa tofauti na hivi.
Hata mimi nakuheshimu sana Kendi, na niko tayari kufuata taratibu zote zile ambazo zinahitajika ili uwe wangu. Nakuhitaji. Nakuhitaji sana.
Samahani, tutaongea wakati mwingine. Naomba niende washroom.
No, no. Kendi.
Sikumwambia kama nimekubali. Nilimwambia tu siko sawa, tuongee wakati mwingine.
Hapana, sio mlinzi wa hapa na wala hatuufahamu.
Sasa atakuwa ni nani? Kwa sababu hata watu wangu ambao nilikuwa nao wamesema hakuwa mmoja kati ya watu wetu.
Sawa, ila kuna video niliichukua. Labda nikupe uone.
Mimi ni chizi. Eh? Yaani ninavyowapa nafasi mnatumia kwa ajili ya kunichezea mimi sharubu zangu, si ndio? Okay. Mtaelewa tu. Very soon. Si mnajaribu kunipanda? Kunichezea mnavyotaka. Nisikizeni nyinyi. Very soon mtanielewa. Siku misingi.
Wewe. Mbona hivyo?
Ni funguo za ofisi bro, ndo nilikuwa nimezisahau ila ndo nimekuja kuzichukua.
So, si wapi?
Hizi hapa.
Okay. Be careful.
Okay bro.
Hebu. Leo itabidi ubaki ofisini mpaka usiku kwa sababu nina appointment na mtu. Kwa hiyo mimi sitakuwepo.
As you wish boss.
Nice girl. Bye.
Kwa nini?
Sikia. Mimi sikuwa kabisa na mpango na wewe. Ila nashangaa sijui nimenasa vipi kwenye nyavu zako.
Amna dawa wala nini. Basi tu kipenda cha moyo mwili hauwezi kuzuia.
Unajua muda wote mimi nilikuwa najua na chati na Nana. Sasa sijui imekuwaje umekuwa wewe.
Babu, achana na habari za Nana unapokuwa na mimi. Upo? Hujaridhika na penzi langu? Basi hacha mimi niondoke, alafu mtafute huyo Nana wako.
Sikia. Mima. Haina maana kama mimi namhitaji zaidi yeye kuliko wewe. Naomba nisamehe kama nitakuwa nimekuudhi.
Hata hujaniuzi bebi wangu, basi tu.
Kweli?
Kuwa unanipenda?
Yeah.
Hapo hapana. Ah, hapana. Kabadilishe tena uje. Kavaa nguo nyingine. Ah. Yaani hiyo ya kwenda kuombea mkopo benki sasa. Hiyo hapana.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa unavaaje nguo za kwenda kuombea mkopo ndugu yangu? Nguo ya mkopo tangu lini kaa nguo ya mtoko? Ah. Utaelewa tu.
Je, nikaaibika?
Huwezi kuaibika bwana. Hebu kwanza. Hiyo mna hii? Ah, hii hapana. Hii ndio yenyewe sasa. Hii unaonekana yani.
Haya.
Hapo yani hapo wewe umeua.
Hebu geuka, geuka kwanza. Mama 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 mama. Ay ay ay. Umeua. Twende chumbani.
Vipi? Pole.
Asante.
Haujakuumiza sana?
Sema mguu nimeumia kidogo.
Pole. Sasa twende kupeleka hospitali.
Hapana, asante, nashukuru.
Hapana, huwezi kwenda hivi na maumivu. Twende ukachukua hata dawa za maumivu ili uweze kupumzika vizuri.
Ni maumivu kidogo tu, nitakaa sawa. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Hivi nyewe wanawake huwa mnataka nini hasa? Eh? Yaani mnataka kitu gani ili kusudi mtu ujue kama anakupenda? Kitu gani?
Samahani mkaka. Unaongea na mimi au na simu?
Yaani mtu anajitoa kwako kwa kila kitu. Anakuonyesha upendo wa dhati kabisa, malengo mazuri, alafu wewe bado moyo wako unakuwa mzito kwa ajili yake. Unataka nini? Kitu gani hasa? Si useme. Pesa, mali ninazo.
Sasa mkaka bosi, mbona hukuniambia mapema jamani kama unanitaka? Mi ningejuaje?
Wewe nani anakutaka?
Si wewe hapo bobi wangu.
Hebu niache wewe. We chize. We binti, ukileta masiara hii kazi pia itakushinda hapa. Utaondoka.
Ah, jamani bosi, usinifanyie hivyo mwenzio. Yaani bosi, ungenijua mi mwenzako, kula kwangu kwa shida, kulala kwangu kwa shida, yaani kila kitu kwangu mimi ni matatizo. Yaani naona kama vile wewe ndio Yesu mkombozi. Naomba usije ukanifanya huo mchezo jamani, usije ukanifukuza kazi, mwenzio nakutegemea wewe. Kula kwangu kwa shida, kulala kwangu kwa shida, yaani kila kitu changu mimi ni shida. Naomba unisaidie.
Hebu toka bwana hapa. Na sitaki leo kuonana na mtu yoyote wewe. Toka.
Ongea chochote
Mimi nimekubali.
kabisa.
Moyo wangu kwa dhaifu ndani ya moyo wako.
Mima, mara moja njoo. Thank you for all.
Wewe ni mwanaume. Ken. Mimi hata sikuelewi na una mauzauza tu hapa. Wewe binafsi mpaka sasa unampenda nani kati yao?
Yaani dada, mimi mwenyewe sijielewi hapa nilipo. Na najiona bara na pwani kote nipo.
He, makubwa basi.
Hebu nishauri shoga yangu, maana wewe kidogo umeyapitia haya mambo. Eti nifanye nini kwenye kipengele hiki?
Mimi tena jamani. Naingiaje kwenye halmashauri ya moyo wako? Hapo sasa ukisikia upendo bidhaa na moyo ndo mzani. He, upime mwenyewe uone uzito wake.
Basi nimepatikana mwaka huu. Ila naamini Mungu atanisaidia.
Sio Mungu tu akusaidie, hata wewe mwenyewe unatakiwa ujisaidie kwenye kufanya maamuzi sahihi kabla ya machweo. Shauri yako.
Haya bwana, sawa. Ukisikia mauzauza basi ndo haya.
Mauzauza kweli ndo ukubwa.
Yaani ustazi, mi naona kabisa kuna mtu ananichezea. Haiwezekani mambo yangu yote nyeti yaende akanichachie yote. Hivi ninavyokwambieni mwenzenu, bosi amekasirika na anataka kunifukuza kazi. Haya, hapo hapo mimi jamani, mtoto wa babako nimeenda kupata barobaro langu jeupe, mtoto mwenye rangi yake ya mjini. Watu wameenda kunibebea tena mbele haya macho yangu. Ustazi, mi naona kabisa hii ni vita, naomba unisaidie.
Atole viganja vya mwili.
Leta mkono wako. Bosi wako anateseka na mapenzi, na kuna mtu anamfanya asipate furaha yake.
Aha, ina maana kumbe huyo ndo anamfanya awe na hasira na
Sio hasira tu, anaweza.
Akafanya maamuzi magumu sana bila kujali hayo maamuzi yatamwathiri nani, kwa sababu pale alipo amechanganyikiwa sana na mapenzi.
Sasa ustazi, tunafanya fanyaje hapo ili kurudisha furaha ya bosi wangu? Ili jamani na sisi wengine tuwe salama na ugali wangu, na upenda ugali mwenzenu.
Furaha ya bosi wako ni kupata hitaji la moyo wake, na hitaji hilo linatiliwa uzito na mtu mmoja tu, na asingekuwepo huyo mtu, basi haya yote yasingetokea.
Basi tuanzie hapo hapo ustazi. Naomba toa huyo kidudu mtu kwenye njia, kwa sababu haiwezekani nyumbu mmoja aende akatuharibie maisha wengine. Tena haiwezekani kabisa.
Na kama nikimpiga utarudi kesho hapa tena ukiwa unalia kwa maumivu makubwa.
Nasemaje? Toa huyo kidudu mtu kwenye njia.
Bora tufanye
Kisika tumpate uchizi malingo tu. Apate tu uchizi.
Dongo, hebu kaandae tuifanye hii kazi.
Sawa.
Hello. Hi. Habari.
Salama.
Okay. Nice. Bila kuchelewa ni kwamba kikubwa nilichoitia hapa ni kwamba ofisini hapa tuna ugeni. Kuna wachezaji ambao watakaokuja kukaa hapa takriban wiki 3 ama 4 hivi. So kutokana na ubizi ambao utakao kuwepo, ninaomba lakini kama itawezekana Mima uweze kuja kulala hapa ili kurahisisha kazi za hapa na pale, maana shughuli zitakuwa nyingi sana.
Yaani nikwambie tu ukweli.
Yes.
Kwa upande wangu mimi sina mashaka yoyote, yani sina shida na hivi ninavyopenda kazi yangu jamani. Wala mi upande wangu hakuna shida. Yaani hata ukisema tu mimi nije tu kuhamia hapa hapa moja kwa moja inawezekana, kwa sababu hata kule nilikopanga pia kodi yangu imeisha.
Takia kazi njema. Baadaye.
Samahani bosi, naweza kuhamia hata leo hivi?
Si tunadhani labda hilo ni swala lako wewe peke yako. Unaweza ukaamua hata sasa hivi ukitaka.
Jamani. Asanteni sana mabosi zangu, nashukuru tena, asanteni sana sana sana, nashukuru sana yaani, Mungu wangu asante. Asante bosi wangu, asante.
Sijali. Haya, kazi njema.
Bosi umependeza.
Mima! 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 We Mima!
Kendi. Kendi. We Kendi.
Abe bibi.
Hey. Bibi tena.
Yani wewe.
Kwani mbona hivyo?
Ana wazimu.
Jamani nyie haya mambo nyie acheni tu, hata msiseme hivyo.
Usiniambie bado upo kwenye dimbwi la mapenzi. Yatakuja kukuua wewe. Tafuta vitu vingine vya kufanya.
Bora hata usemage wewe, nikiongea mimi naonekana nina noma. Na cha ajabu sasa, hana hata maamuzi sahihi. Hajui amchague nani na anataka nini.
Jamani familia basi natosha. Nimeshapata majibu ya sintofahamu yangu na nina imani kabisa itakuwa ni njia sahihi kwangu. Kwa hiyo nyie hata msijali kwa hilo.
Haya, unamchagua nani?
Namchagua bibi.
Bibi?
Halafu yeye ndo atakayeamua ni mwanaume yupi bora na sahihi kwangu.
Sasa BFF, huyo bibi ndo atakuja wachague au ndo atatuma picha zao? Au ndo inakuwaje yani? Maana sijaelewa kipengele hicho.
Hapa nitalazimika kwenda kwa bibi. Nitamweleza kila kitu. Halafu yeye ndo atajua ananishauri vipi kuhusu hao wanaume. Maana mimi peke yangu siwezi kabisa, naona network zote zimeshazima.
Hapo utakuwa umefanya la maana sana kuliko kukaa tu unawaza tu bila ufumbuzi wowote. Mwisho uje kuwa mwehu bure, mdogo wangu.
It's okay. Ila mechi ikiwa ngumu, ruksa kurudisha kwa kipa mpira.
Twende bwana, kila mtu na starehe zake.
Unasemaje Ngedere?
Umeniitaje wewe?
Ngedere.
Tena unarudia kwa ujasiri mkubwa.
Hivi unajua dem miayusho sana eh?
Wewe ukome mbwa koko wewe, usiyekuwa na haya wewe, kahaba mkopwaji wewe. Mwangalie kwanza nywele zake zilivyojisokota vile, kama chupa za gongo vile. Tena naomba uniache kabisa. Ana ubosi gani? Ubosi wake huko anapokuwa ofisini kwake. Huu utawala mwingine babu, kila mtu hapo alipo ana pawa zake. Mpo. Ndio mimi mtoto wa baba yako.
Oya we dem. Unajua we dem miayusho eh? Unajua miayusho. Hivi unajua kama unazingua sana we dem? Nitakupasua hapa afu unifanye chochote.
Hebu thubutu.
Sikiliza nikwambie wewe, sikiliza. Sasa mimi na wewe tutakutana.
Bibi, usinitishe. Riziki anatoa Mungu na sio mjalungu kama wewe. Nenda zako huko wewe, katobolewe kulipotobolewa huko.
Puuzi sana we dem. Ila sikiza nikwambie. Noti neno langu hili, mimi na wewe tutakutana.
Wapi tukutane? Tushakutana, nimekunawa, nenda.
Hebu usisogelee.
Mimi ndio mimi babu mtoto wa baba yako. Nimekunawa eh. Sasa nitafanyaje jamani? Yule ndo bosi kweli.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Eh? Oh, umeharibu nini mbona sikusikii? Mwacha kulia sikusikii. Umeharibu nini?
Kwani anataka nini?
Hata sijui, analalamika tu, anasema ameharibu, ameharibu, hata sijui ameharibu nini.
Ila anaonekana ana shida.
Wewe muache tu. Dawa yake moja kitamkuta kama kilichomkuta Mwajuma, nadhani sasa ndo atatulia. Naam, Sherongo. Hebu katoe tugo pesa tupate kula.
Ah, sawa.
Asante.
Oya. Oya, babu vipi? Wewe kwenye pochi yangu unatafuta nini? Mbona unaleta pigo za kidwanzi mwanangu?
Nilikuwa naangalia chanuo tu.
Ujue wewe unazingua. Wewe toka lini mimi nikatumia chanuo lako? Lini labda?
Sasa mbona kama panic hivi sister?
Sija panic. Ila nakuchana na ninakupasua. Usiniletee pigo hizi omboi. Unaniletea mambo gani bwana?
Sawa, nisamee mimi.
Sikia. Si umeshaona au? Kitu hichi? Jua jinsia yako bro.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu ndani basi.
Ah, hapana hapana. Leo nimepita tu kuwasalimia. Alafu niwatoe out, kama mtakuwa tayari basi tunaweza tukaenda.
Ah, tunashukuru sana.
Ah,
Tunashukuru sana, asante sana. Sasa lakini huyu bibie leo hayupo, ametoka. Sasa sijui alikuwaga au ndo haraka haraka tena.
Okay. Hapana, mimi hakuniambia.
Ah, ameenda mara moja nyumbani, ameitwa na bibi.
Ah, vipi lakini kwema huko alikwenda?
Ah, ni kwema.
Eh?
Salama kabisa.
Sawa, kwa hiyo anategemea kurudi lini labda?
Ah, kiukweli sina uhakika sana kwa sababu alipoondoka leo amebeba nguo zake zote.
Eh?
Amebeba nguo zake zote. Na si unajua kule ni nyumbani, huku sisi ni wageni, tumelowea tu.
Okay. Sawa. Hamna shida. Acha mimi niende basi. Tutawasiliana.
Haya, karibu sana.
Ah, asante. Asante sana.
Karibu.
Ah, hamna shida.
Haya.